By his own account, the deputy president is on video record when he told Kenyans that he was worth 100 million Kenya shillings sometime in the year 2015. In the intervening 7 years, he has worked very hard in his businesses, and now, therefore, he has assets like choppers, hotels, and land worth billions of shillings.
Ni usemi unaoonekana kutia chumvi zaidi mahusiano yaliyosambaratika kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, wengi sasa wakionekana kuegemea upande wa naibu wa rais. Wa hivi karibuni ni gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ambaye amenukuliwa akisema kuwa ni kibarua kigumu kwake kuwania ugavana na chama cha Jubilee Mlimani.
Elections were held today and I ran on a Jubilee party and somebody else ran on another party, I would have a hard time and convincing people that they need to elect me, even if they think that I have performed.
Haya yakiendelea kutokea Mlimani, gavana wa Kilifi Amason Jeffah Kingi alizindua chama kipya cha Pamoja African Party. Ikumbukwe kuwa Kingi alikuwa mwenyekiti wa chama cha ODM katika eneo la Kilifi. Uchaguzi huu unapoendelea kupiga hodi, inatazamiwa kuwa viongozi wengi watavigura vyama vyao walivyochaguliwa navyo mwaka 2017 ili kujiwekea kwenye nafasi nzuri ya kutopoteza nafasi zao za uwakilishi. Zablon Macharia, Undugu TV.